Mimi niseme tu lengo la hii ziara ni kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM kwa miradi ya maendeleo inayofanyika katika eneo la wilaya ambayo mimi naongoza, lakini kwa majimbo yote mawili. Tumeanza jimbo la Momba, sasa hivi tunamalizia jimbo la Tunduma. Lakini lengo hasa pia la kuja katika hiki kituo cha forodha Tunduma hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuja kujiridhisha juu ya mienendo na hatua mbalimbali za kuwahudumia watu, wakiwepo wasafiri, mizigo na mambo mengine yote. Sio tu hivyo, kumekuwa kuna malalamiko mengi, lakini tuhitaji pia kujiridhisha juu ya ukweli wa hayo malalamiko kama msingi wa uwepo wetu sisi katika kuisimamia serikali. Kumekuwepo na kelele nyingi kuhusiana na namna ya kuvusha mizigo, lakini kuhusiana pia na njia ambazo zimefungwa kwa ajili ya kudhibiti magendo. Kumekuwa kuna nia njema tu ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti magendo, lakini swala la kufunga njia ambazo ilikuwa ni maelekezo pia ya serikali hiyo hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lazima kupitia mpango wa Mkurabita tupate access ya namna ya kutumia maeneo yetu, lakini hasa kwa ukweli kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa kuna shida, majanga ya moto, lakini kulikuwa kuna namna ambavyo unaweza kuwaokoa watu kutokana na namna ambavyo hakuna miundombinu, hata gari la zimamoto ama watu wengine kwenda kuzima moto ambao ulikuwa ukilipuka, na matatizo mengine ya ujambazi na kukamata watu kwa sababu ilikuwa inaonekana kama vichochoro. Kwa kupitia mlango wa programu ya Mkurabita wakahamasisha kupasua njia ambazo kwa kipindi hicho wananchi walibomolewa nyumba, lakini sio tu kubomolewa nyumba bila malipo. Leo inapokuja dhana ya kudhibiti magendo, wanaona njia rahisi kabisa ni kuweka mataruma kwenye barabara. Ni jambo ambalo linakuwa na ukakasi kwa wale watu waliobomoa nyumba bila malipo, lakini wakati huo kukiwa vichochoro na baadaye ikafutwa vichochoro likatengenezwa barabara. Sasa leo wakiambiwa leo ni vichochoro, hawajisikii vizuri, wanalalamika sana, wanalia sana, lakini ni kwa sababu sio familia moja wala kaya mbili, ni watu wengi na kaya nyingi sana katika maeneo haya ambayo wanalalamika, karibia yote walioguswa, kwa sababu nyumba zilizobomolewa ni nyingi. Leo sasa inaposema nafungwa zile barabara, hata nimetoa na mfano wa mwenzetu alivyofariki, mjumbe wa kamati ya siasa. Msiba tu kufika msibani ilikuwa ni hatari. Tunapata viongozi wakubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI David Silinde ambaye pia ni mbunge wa bunge husika, kashindwa kupita kwenye njia zilizozibwa mpaka azunguke upande wa Zambia aende sehemu ya msiba ambayo iko Tanzania. Kitu ambacho ni serikali yenyewe ilihamasisha kusema kwamba ni lazima tupate njia ili tuweze kuzitumia. Kwa dhana ya kwamba ya kudhibiti magendo, chama kimeendelea kushauri na kimesisitiza leo kwamba tunapaswa tuangalie namna nzuri ya kudhibiti magendo bila kuathiri wasiojua hata nini maana ya magendo. Tuweke kama wanavyoweka road block mbalimbali, ikiwepo za mazao, kuweka gate au kwa namna beacon zile, sio kuweka mataruma masimenti makubwa ambayo hata ukipata dharura ukitaka kulitoa huwezi kulitoa, hata serikali wao wenyewe, kwa sababu wanatumia makreni yale makubwa. Maelekezo ni kwamba nimeagiza kwamba wao wakae waendelee kuliona, kwa sababu Mheshimiwa DC ameshaahidi kwamba hili jambo atalisimamia, atalifanyia kazi. Lakini sasa hivi tunaona muda unakwenda zaidi, sasa miezi 6 baada ya hili jambo. Ni jambo ambalo kama chama tunaona kwamba halifanyiwi kazi kama ambavyo tumeambiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kusisitiza lifanyiwe kazi kama ambavyo tumeambiwa, lakini kupitia hata na mikono yake, ili mwisho wa siku isije katafsirika DC kaamua yeye kama yeye, lakini na vyombo vyake ambavyo vinamsaidia kumshauri, basi vitengeneze network ambayo ni moja kwa kushauriana kwa pamoja, ili waendelee kuboresha ufanisi wa hili jambo. Sio kwa kuamua hivi tunavyoshauri iwe ni sababu ya kuleta matatizo mengine. Liongeze ufanisi na tuendelee kupata mapato, na wimbi la watu kupitisha magendo sio liongezeke, liendelee kupungua na likomeshwe kabisa.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.